Naam, umewadia wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuiangazia. Naam, kuna kisa kimoja ambacho pata kusikia wakati fulani nilipata kujuza kuhusiana na jamaa mmoja ambaye vile ambavyo anaishi na mke wake watu wengi hawakutaka na hawakubali. Na wakati mmoja kuna wale ambao walienda kumwambia, hey, mke wako ako wapi? Yaani walipata huyu jamaa anang'ang'ana, mke wake ni yule in quotes walikuwa wanasema yule ni slay queen, kwamba hashiki chochote, kazi yake ni apewe tu, akae pale, apake makucha, apake mdomo, atengeneze nywele, macho apake na kadhalika, masikio ameweka vitu vipuli vyake vinaitwaje, earrings zimejaa kama 6, 5, 10 kwa masikio amejaza. Kwa hivyo kazi yake tu ni urembo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo wakahisi kwamba hey, we are so concerned about a brother. Kwa hivyo akaenda kumwambia, hey, ndugu yangu, habari ya mke wako, naona uko shambani, naona unafanya hivi, naona unafanya biashara. Yaani wanataka kumwangalia na issue si kwamba anafanya kazi. Issue ni kuhusu mke wake. Na wakaona wacha tuchanue mwenzetu. Wanamwambia, ai, na mke wako mbona hakusaidii? Mbona? You know, vile watu wanaishi wawili, vile wameagree hao wawili. Twasema kama Waswahili kwamba pilipili usioila yakuwashia nini bana. Kwa hivyo unaenda unaingilia mambo vile mtu anaishi na mke wake, achana nayo. Pahali walikutania, makubaliano ambayo walifanyiana ndiposa wakaoana, wewe hujui, mbona waingilia mambo ya wawili? Hata kama labda yule mke ako unfair kwa mume wake ama mume ako unfair kwa mke wake. Kuna wale ambao wanako pale mpaka mume ndiye anapika, mke apiki, wengine mke ndiye anapika, mume hashughuliki chochote. Kwa hivyo ni makubaliano yao. Mbona waingilia? If the woman is the provider of the family, yeye ndio kama breadwinner wa familia, kwa inakuumia nini? Wewe shuko na familia yako, shughulika na kwako. Ni tabia chwara zaidi kuanza kuingilia ndoa wenyewe, kuanza kuingilia familia wenyewe. Ni kama unataka kuwafunza vile ambavyo yafaa waishi na yako yenyewe kabisa. Ukikaa chini ukitafakari, unajua kwamba kuna pahali pia kumechemsha. Kwa hivyo please, ya wawili achana nayo. Pilipili ambayo hujaweka kinywani mwako usianze kushughulika na ukali wake. Kitanda ambacho hujakilalia, wacha kuongea na mambo ya mvunguni mwake, wachana nayo. Waanza kwa hapana. Kalia cha kwako, tengeneza cha kwako, tengeneza ya kwako. Kama unaweza mshauri mtu, mshauri kirafiki, lakini kuingilia ndoa ya wenyewe, vile ambavyo anaishi na mke wake na mume wake, Mshauri tu kidogo, lakini usiingilie. Usiingilie wawili, au sio? Pilipili usioila yakuwashiani ni tabia chwara. Unajua kuna kisa kimoja nilikujuza majuzi tu cha mzee mmoja ambaye alikuwa ameenda shambani, alafu mwingine anamwambia tunaona unalima, unafanya hivi. Na mke wako kwani amekaa tu hawezi kusaidia? Walipo wakasema kwani yeye ni slay queen? Yeye kazi yake tu ni kung'ara. Jamaa akakasirika maana alikuwa shambani. Akainua ile jembe alikuwa nalo, akaanza kuwafuata hao walikuwa wanamuongelesha vibaya, mbio anawafukuza. Maana wewe hujui walitoana wapi. Huenda that is the agreement they have. Who knows? Hai, ndoa ni ya wawili bana. Acha kuingilia. Anyway, kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara zaidi. Kukiingia mtu wa tatu kwenye ndoa yenyewe, huyo ni intruder. Ama la sivyo, soma maandiko, mtu wa tatu atakuwa ni kifo wa kuwatenganisha. Kwa hivyo usiwe kifo bana. Tabia chwara zaidi, achana nayo. Victor Mandala kwenye Vijimambo, achana tabia chwara. Of course kama ni mmoja wao, basi nikujuze kwamba ni tabia mbaya sana kuingilia mambo ya watu. Watu wakiwa na maneno yao, issues zao, please leave them alone, endelea na maisha yako. Anyway, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hapa chini kwa neno subscribe, semezana nami pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo kuna neno subscribe, click subscribe, alafu baada ya click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando. Kisha click hivyo itarahisisha kwamba wakati tunapoenda live utakuwa notified na itakuwa vyema zaidi. Na kando na hayo basi, baada ya click hayo yote, jambo lingine ambalo unaweza ukafanya pale, make sure umecopy the link hapa juu, share, na zaidi pia hapa chini kuna nafasi ya kuweka comment yako. Ni jinsi unatazama ukiwa wapi, na ushaingilia mambo ya watu, yepi alikupata. Hawa walifukuzwa na jembe, jamaa karibu wakata na jembe, wanaingilia mambo yake. Kwa hivyo please semeza nami pale tupate kujua. Na kando na hayo, nipe thumbs up, that is like, na like ujumbe wetu hapa, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo zidi kusemeza nasi pale kwenye Vijimambo tupate kujua yako maoni yapi, au sio?
Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, then share ujumbe huu pale juu kwa copy the link and share, then nipe thumbs up, alafu hapa chini weka comment yako. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. Shalom. Pilipili usioila yakuwashiani, wachana na mambo ya ndoa za wenyewe. Chungana na yako. Washauri tu, lakini usiingilie sana. Kidogo tu, kiwango cha kwako. Maana kwa ndoa ya mtu ukiongea juu yake wewe ni outsider. Wachana nao, wafanye uamuzi wenyewe. Bye bye. Shalom. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja kwenye mazungumzo bayana, wasemaje maoni yako mpendwa msikilizaji, baada ya kujipasha of course hayo mengi tu pale, wasemaje kwenye mazungumzo yetu bayana? Tuaulizana pale kuhusiana, nilikuwa pale na kikosi kizima nipate kujua tu nawe wasemaje kuhusiana na masuala ambayo yanazidi kujiri. Of course tumeongea kuhusiana na wale wanahabari ambao waliweza kuchapwa, kunyoroshwa na kadhalika, na wanasema si mara ya kwanza. Vile vile pia tumeongea kuhusiana na COVID-19 via hapa ambapo imefikia. Tumeongea kuhusu mambo mengi tu. Je, lipi ambalo ungependa kugusia pale kwenye mazungumzo bayana tunapozidi kwa pamoja? Naam. Napoangalia pale namuona kuna watu walikuwa bado wanachagua wimbo kama Tom Rains na kadhalika. Kuna mwingine hapa anasema vipi, mmoja anasema salimia hicho kikosi sana, Blessed Tom Rains, nabarikiwa sana sana, karibu sana Tom Rains. Mwingine hapa anasema Victor Subuga Kahiga, tunazidi kubarikiwa sana, David huyu Asubukia. Vile vile mwingine anasema Victor natumai Devi amerudia pale. Mwingine anasema pale Vicky, asante sana kwa huo wimbo, Mungu ndiye msaada kila wakati, Mungu kwangu, Mungu akubariki sana. Agnes wa Mtomo, barikiwa sana Mtomo kule, Mungu akutende wema. Naam, kwenye simu hapa Biblia sema hello. Hello BHB.
Hello.
Yes. Yes.
Nzuri.
Nzuri.
Hello.
Hello, nakupata. Nakupata? Nakupata, endelea. Nini tena hapa? Samahani hapa. Naam, samahani pale kidogo tunapozidi kwa pamoja mpendwa msikilizaji, wacha tujue wasemaje maoni yako yepi asubuhi ya leo. Wasema vipi? Biblia inasema hello.
Hello PhD.
Yes.
Habari yako Malala?
Mzuri.
Mimi naitwa Ivan kutokea Bungoma.
Naam Evans.
Ivan.
Yes, karibu sana.
Napongeza kipindi.
Okay, asante.
Sawa.
Evans anasema yanapongeza kipindi. Wana team Twitter mambo vipi pia? Namwona David Kelly pale akisema kwa mjadala, anasema watu tutii sheria. Naona huku kwetu Subukia Kahiga watu wamekataa kuvaa barakoa. Mimi ni kijana mdogo sana nikiwaambia wavae mask. COVID-19 iko na haicheki na mtu kabisa. Asante sana Kiarie. Aongezea pale anasema tutambe na kutamba na song number 2. Sawa sawa David Kiarie pale. Naona amekuja saidi zote. Violet Karani pia yu pale, tushukuru sana. Bido Semelo.
Hello Victor.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri na yako?
Niko salama, ni Edward kutoka Kibra.
Naam Edward.
Nakushukuru kwa himizo kwanza.
Amen, karibu tukufu kwa Mungu.
Alafu kwa hiyo skodi yenu inafanya kazi vizuri, nafurahia kwa sababu yake.
Karibu sana.
Isipokuwa Wamaliba anatuwepa kidogo, hatumuelewi, haingii na hatoki.
Ehe,
Lakini tutamjua tu.
kivipi?
Anatuwepa sana.
Anahepa hepa maswali?
Anayepaepa haingii, hatoki, sasa hapo hapo unknown. Lakini sasa tutajua tu mambo yake.
Sawa sawa.
Hakuna chanzo kinaweza kosa mwisho.
Naam.
Ya, ninapo ile mahali pale nimeona mnanguzia pazuri ni hapa pa kutii sheria, hasa hasa Wakristo.
Naam, naam.
Ni mzuri sana kutii sheria kwa sababu uongozi hata hapa duniani mwingi wanatokanga kwa Mungu.
Kabisa. Naam.
Lakini sisi Wakristo tunaonanga viongozi wote ni kama Nebukadneza
Ehe.
wakati wa Danieli na wakati wa Meshaki, Shadraka na Abednego.
Mhm.
Tunakosa kuelewa hao walikosa kutii kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanaambiwa waombe Mungu mwingine, sio yule tunajua.
Mhm.
Sasa hivi hata serikali ikisimama iambia Wakristo wakule, watasema hapana, juu ni serikali. Unajua wengi wanaonanga ni lazima twende kinyume na serikali, wajui kana kwamba tunafaa twende sambamba na serikali, juu ni sisi tunaiombea ile inaendelea, mwelekeo wake unatoka.